Kwenye Zero Planet ya Ice FM 99.5 siku ya leo, kama kawa tupo na Beka Flavour, ana ngoma yake inaitwa Nakupenda. Ngoma fulani nzuri kwa msimu huu wa wapendanao Valentine, unaweza ukamdedicate mpenzi wako na maisha mengine yakaenda poa, au vibano ukajiongezea ka kitu fulani hivi ukachukua pointi 3 pia.
Oh yeah. Yes. Mm. Pointi tatu muhimu
Masuala ya kutumia na ngoma ilikuwa kitambo.
hadi siku hizi.
Mara ya mwisho umemtumia lini? Kama ni hadi siku hizi, mara ya mwisho umemtumia lini?
Ah, hapana, yani ujue sio zamani, ila sema wewe hiyo hiyo face ulishapita. Kuna watu saizi ndo wako kwenye huo umri wa kutumiana nyimbo.
Allah.
Yeah.
Oje, mambo vipi Beka?
Poa, ni aje?
E bana, fresh gami hapa.
Mwambie mzee wangu.
Poa poa. Hii ngoma Nakupenda ni tamu sana mzee wangu, ngoma fulani nzuri.
Bwana nashukuru sana lazima.
Okay, na nimeona huko TikTok kama mapokezi yamekuwa ya ajabu. Watu wametengeneza challenge zao na wanafanya poa. Sijajua kwa upande wako unaonaje mapokezi ya ngoma yamekuwa vipi toka umeiachia?
Kwa upande wangu nafikiri ni ngoma ambayo imenionyesha tofauti kidogo, imebaki haraka sana. Mapokezi yamekuwa sana, watu wanaonekana kufurahishwa nao, kupendezwa nayo, wanaenjoy nayo. Na hilo ndo lengo langu na plani zangu kwamba 2024 mwaka ambao watu wanatakiwa waenjoy muziki mzuri, ndio maana nilianza na Missing You, na of course ni mwaka mzuri kwa sababu hizi kazi zote zimetoka kwenye studio yangu ya Flavour Music. So nafikiri Flavour Music hii ni kazi ya pili. Ya kwanza ilikuwa Missing You ambayo imemshirikisha Masile ambaye ni producer pia official wa hii studio yangu, lakini ngoma ya pili ndio hii Nakupenda, na imeonekana kubaki mapema sana. Kwa hiyo nafikiri mipango yetu itakuwa inaenda vizuri kama vile ambavyo tumeplan.
Hivi studio zako zimeshaanza kazi kumbe?
Yeah, studio imeanza kazi na hizi ni project ambazo zimetoka hapo.
Okay. Ile Missing You ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana ambayo uliachia lyrics video, na tena ina kama mwezi mmoja tu umekuja umeachia ngoma nyingine tena, na natamani kufahamu kuhusiana na plani zako kwa mwaka huu ni vipi? Maana mwezi mmoja umeachia ngoma na ile nyingine official video haijatoka kabisa.
Missing You nafikiri ilikuwa ni kama tunafungua mwaka, yani kama tulikuwa tunafungua mwaka 2024, lakini haikuwa official sana, kwa maana tulitoa tu wala kuona chochote. Of course unajua ni ngoma kali, watu wamelalamika sana, mbona ngoma kali alafu uniacha? Hapana, nafikiri kuna jinsi ya kupromote muziki na jinsi unajuaga, yani kuna vile kutoa ngoma kuna picha inakuja ambaye msanii inakuonyesha hii inabidi niwekeze kwa njia yoyote na vitu vingine. Kuna picha wasanii tunakuwa nayo, unatoa project kabla haijatoka, lakini ushawekea plan ya kufanya vitu vingi sana. So mimi hiyo hatukuwa tumewekea plan, tulitoa kama tunafungua mwaka, lakini tunazindua studio kwamba ngoma ya kwanza imetoka kwenye Flavour Music dunia kwa Missing. Lakini hii Nakupenda na sio ime official sasa, official audio ya kwanza kabisa kutoka ambaye tumewekezea akili na vitu vyote, na audio zingine zitaendelea kupata, yani kazi zingine zitaendelea kupata ambazo zitakuwa zinatoka Flavour Music au zitoke nje ya Flavour Music. Tutakuwa na plan nazo na mipango, kwa sababu kubwa tufanye vitu vikubwa mwaka huu 2024, tufanye muziki mzuri, watu wapende, waenjoy kitu kama hicho.
Okay, kwa mapokezi makubwa ambayo unayasema umeyaona kwa watu wako, wategemee kupata video lini ya hii ngoma ya Nakupenda?
Watu wategemee, kwa sababu audio imepokelewa vizuri. Unajua tunafanya muziki ni biashara kubwa sana kwa kweli. Kwa hiyo ukishaona audio hivi basi anaingiza hela, yani namba zinakuwa kila baada ya siku, unaipa gap kidogo. Kwa hiyo video nafikiri watu wategemee video kubwa sana kali, lakini siwezi kwa hivyo inatoka kesho au kesho kutwa, no, video tunayo na itatoka, lakini nafikiri haiwezi kuchukua time sana, itatoka.
Inaweza ikawa ni mwezi huu wa Valentine.
Yani inaweza ikatoka ndani ya mwezi wa Valentine.
Kuna huyu mtu anaitwa Masile, ulifanya naye ngoma ile ya Missing You, lakini pia anaonekana ni mnyama sana huyu mjomba kwenye masuala ya production, lakini pia na kuimba. Natamani umtambulishe bwana Masile pia.
Wachache wanamfahamu, lakini inawezekana wengi wamfahamu, lakini Masile ni msanii anaimba muziki muda mrefu sana. Mwenyewe kwanza ni msanii, lakini pia ni producer, composer, anatengeneza beat. Kwa hiyo ameshatoa ngoma zake kama sio tatu basi mbili, na ameshafanya kazi na watu tofauti tofauti. Amefanya kazi zake nafikiri zilifanya vizuri kidogo, lakini watu kwenye production hawamjui sana, wanamjua sana kwenye kazi zake ambazo amezitoa, maana kazi zake kidogo zilienda mbali, zilikuwa kubwa, lakini wachache wanamfahamu kwamba jamani producer na ni msanii. Na mimi najua naye Masile long time, anatoka huko kitambo huko Way back. Najua anafanya production, anafanya muziki, vitu kama hivyo anafanya sana. So nilipofungua studio yangu ya Flavour Music, kwa sababu ni watu ambao tunalink mara nyingi, nikamwambia bwana mimi na ofisi, naweza tukafanya kazi. Akasema mbona unyama tu, akaja akawa anafanya kazi. Kwa hiyo mara nyingi anafanya kazi kwangu, lakini pia anaruhusiwa kufanya kazi sehemu yoyote ile watu kumhitaji, lakini kwa muda mrefu sana yupo Flavour Music. Kwa hiyo ni mnyama, ana unyama wake, akiimba mnyama, akiproduce mnyama.
Hii Flavour Music ni record label, ni studio ama ni kampuni ya muziki?
Yaani Flavour Music ime combine. Flavour Music ni studio lakini ni record label. Lakini bado haijaanza kufanya kazi kama record label. Itaanza kufanya kazi kwa sababu mimi nilikuwa nikiongea muda mrefu kwamba nataka kuona ni record label yangu ambayo itasaidia wasanii, ambayo ni ofisi yangu, kitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nikiongea hivyo muda mrefu. So studio ishapatikana Flavour Music ambayo ni record label pia, lakini bado hatujaanza kufanya kazi kama kusimamia wasanii na vitu vingine, lakini tutafanya soon. Kuna vitu vikiwa sawa, kuna vitu tunatafuta, vitu vingine tofauti, udhamini na vitu vingine, kwa sababu kurekodi ni rahisi, lakini kupromote, kutoa msanii sio rahisi kama hivyo watu wanavyofikiria.
Na studio iko wapi?
Studio iko Tabata, iko Tabata, Dar es Salaam. Yes.
Kuna clip moja nimeona umeposti, upo na mtoto wako mko mnaimba hii ngoma ya Nakupenda. Nikawa najiuliza hivi Beka unatamani kumuona mwanao akifanya mziki kama babake?
Unajua dogo bado mdogo, ndio kwanza anaenda mwaka wa tano anaenda wa sita. Kwa hiyo watoto wadogo wanakuwa wana vitu vingi wanavipenda. Kwa hiyo ukiwa makini kumchunguza unaweza kugundua kipi anakipenda zaidi. Na kugundua sio vibaya kumuonyesha support kwenye hicho anachokifanya. Kwa sababu mimi siweza kujua bado kama dogo anapenda muziki, lakini anapenda sana kuimba imba, anapenda sana kusikiliza muziki, anapenda sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikitokea huko baadaye akabezi kwenye muziki, siwezi kumkataza, nitamwacha. Kubwa atakuwa nampa misingi, muziki unaotakiwa hivi hivi na hivi na hivi, na nitamsupport pia. Sababu ni kazi kama kazi zingine. Naona wasanii, mimi mwenyewe yeye anasoma sasa hizi shule, hela nyingi, hela ni hiyo muziki. Huko wazee wangu, familia zangu, mambo yangu wanaendesha ni muziki. Yaani naona wasanii ambao wengine ni wamenizidi mimi wakubwa, wana maisha mazuri zaidi, wana makampuni, mabiashara, manini, ni muziki, sio kitu kingine. Kwa hiyo siwezi kumkataza asifanye muziki kwa sababu sio uhuni kama watu wanavyofikiri baadhi ya watu wengine au wazazi wengine. Ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo ikionekana anafanya huko nitampushi hivyo.
Haina noma. Kama una jambo la kukamilisha, jimalize, ongea na watu wako.
Bwana, mimi nawapenda sana wasanii wangu wote wa Njombe, Iringa, Mbeya na sehemu zingine tofauti. Project yetu mpya ndio hiyo Nakupenda, inapatikana kwenye digital platform zote. So endelea kupush, endelea kustream, kudownload na kuenjoy muziki mzuri, mimi nawapenda sana.
Asante kwa muda wako.
Naomba.
Oje, Beka Flavour huyo hapo, ngoma yake inaitwa Nakupenda. Nadhani umemsikiliza na utakuwa umemuelewa vizuri, na ngoma inapatikana kwenye digital platform zote.
Oh yeah. Yes, twende tukaistream huko, si ndivyo bana?
Yes. Tuisikilize pia au vipi?
Yeah.
Nadhani itakuwa ni jambo zuri. Lakini kabla kwenda kuisikiliza hii ngoma, nataka niwajuze kidogo tu kuhusiana na michongo ya Nyaka Kibunda.
Wale.